Kwa jina naitwa Dr. Sixbert Martin Masi, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko katika taasisi ya uhandisi na usanifu mitambo TEMDO. TEMDO katika mwaka huu wa 2023 katika maonyesho ya 47 ya kimataifa ya biashara tumekuja na vifaa tiba. Na vifaa tiba hivi ni vifaa tiba ambavyo tumeona ni vya kisasa na vina ubora ambao unaweza ukakidhi matakwa ukakidhi mahitaji ya hospitali zetu kwa hapa Tanzania. Kwa maana kwa hospitali wanatumia gharama nyingi sana kuagiza vifaa tiba nje ya nchi ambavyo inakuwa inatumia fedha nyingi sana za kigeni. Kwa hiyo TEMDO tukaona kwa vile sasa hivi serikali ya awamu ya sita imewekeza sana kwenye hospitali na hospitali sasa hivi ziko nyingi, ziko takriban hospitali ukiweka pamoja za private ziko takriban zaidi ya 100. Kwa hiyo tukaona kwamba vifaa kutoka nje ya nchi vinatumia fedha nyingi sana za kigeni. Kwa hiyo tukaona kwamba tuanze kutengeneza vifaa tiba, na kwa sasa tuna tayari tumeshakamilisha design ya vifaa tiba vya aina 17. Tumeanza na vifaa tiba vichache ambavyo tumevitengeneza ambavyo tumekuja kwenye maonyesho haya. Tuna kitanda kama hiki hapa ambacho tunaita ni examination bed. Kitanda hiki ni kwa ajili ya kumkagulia mgonjwa. Mgonjwa anapoenda hospitali atumie hiki kitanda kwa ajili ya kumkagulia. Vile vile tuna kitanda cha kulazia mgonjwa ambacho tunaita normal hospital bed, ambao viko vya aina mbili. Kuna ambao vinakuwa na double inclination au declination, kwamba inaweza kwa mbele inaweza kukapandisha juu au kakishusha, na kwa upande wa miguu unaweza ukakishusha chini au kakipandisha. Lakini tuna drip stand ambazo ziko ambazo unaweza ukaziattach kwenye vitanda, na tuna drip stand nyingine ambazo ni movable, daktari zinaweza zatembea. Na hivi vile vile tuna bedside locker kwa ajili ya kuhifadhia vifaa au vitu vya mgonjwa, na vile vile tuna delivery bed kwa ajili ya kuzalia wamama wajawazito. Lakini vile vile tuna stretcher ambapo inatumika kama sehemu mgonjwa anataka kufanyia operation, sehemu afaga mgonjwa anafunikiwa. Au vile vile tuna cardiac table. Cardiac table ni meza ambayo mgonjwa ambaye hawezi kutembea inaweza kaingizwa kwenye kitanda pale, mgonjwa akapata huduma ya chakula, au kama anataka kula yeye mwenyewe au kuandika kitu atumie cardiac table, au daktari anaweza kuitumia vile vile kwenye kutembezea dawa kwa wagonjwa. Na hivi vile vile tunatambua kwamba kwenye mahospitali wanazalisha taka hatarishi nyingi, kama kuna taka zinatokana na madawa, hizi drip, plastiki ambazo zile zikichomwa katika open space, zikichomwa sehemu ya wazi zinaleta madhara makubwa kwa mazingira pamoja na watu waliozunguka pale. Kwa hiyo tuna kiteketezi cha kuteketeza taka hatarishi tunaita biomedical hospital waste incinerator, ambao ni high tech incinerator, ni incinerator ya kisasa ambayo inaweza ikachoma takataka katika temperature mpaka temperature 1200. Kwa hiyo tuna na recommended temperature ya takataka nyingi za hospitali zinatakiwa zichomwe mpaka temperature 800. Leo tunaona kwa tunafika mpaka 1200. Kwa hiyo tuna kama 400 hapo buffer kuhakikisha kwamba ule uchafu unateketezwa kabisa. Kwa hiyo tunaona incinerator ni user friendly, inaweza kutumika hata maeneo yaliyo katikati ya watu, sababu moshi unatoka kule juu ni moshi mweupe ambao hauna madhara. Lakini vile vile tuna mortuary cabinet kwa ajili ya kuhifadhia miili ya marehemu. Mortuary hiyo ina uwezo tuna mortuary za kuweka miili miwili, tuna mortuary ya miili minne, miili mitatu, hata miili 12 mtu anataka design, sababu TEMDO tuna design teknolojia kutokana na mahitaji ya mteja. Hii nilikuwa nazungumzia katika sekta ya afya. Lakini TEMDO tuna design teknolojia, tuna design teknolojia na kuzitengeneza kwenda kwenye sekta tofauti tofauti. Kwa kwenda kwenye kilimo tuna mashine kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye mazao. Kama tuna mashine za kuprocess sukari ambayo inaweza kuprocess tani 10 za sukari kwa siku. Tuna teknolojia kwa ajili ya kuprocess zao la muhogo. Inaweza unatoa muhogo shambani siku hiyo hiyo, una process unapata unga siku hiyo hiyo ambao kuzalisha unga 3000 ambao sawa na tani 3 kwa siku. Na hivi vile vile tuna teknolojia ya kuprocess siagi ya karanga ambao unaweza kuprocess siagi kilo 1000 kwa siku. Tuna teknolojia ya kuprocess zao tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna design teknolojia kutokana na mahitaji ya mteja. Ukienda kwenye nishati, tuna teknolojia ya kutengeneza nishati mbadala. Unaweza kutengeneza kuni kutoka kwenye mabaki ya mimea kama sehemu wanaokoboa mpunga, karanga, maranda ambao unaweza kutengeneza kuni. Lakini vile vile ukienda kwenye sekta madini, tuna teknolojia tumetengeneza huko kwa ajili ya sekta madini. Kama mashine za kuchenjua dhahabu tumeshaanza kufanya design na tutegemea mwaka ujao tutaanza kutengeneza teknolojia ziweze kupatikana kwa watu wanaochenjua dhahabu. Kwa hiyo utakuta TEMDO kila sekta Tuna teknolojia za kila sekta. Kwa hiyo tunakaribisha watu wajasiriamali, tunakaribisha viwanda, tunakaribisha wawekezaji waje TEMDO ili waweze kupata huduma za kihandisi. Hata mtu kwa mfano ameagiza kiwanda kutoka nje ya nchi, badala atumie international expert, anaweza akatumia sisi kama local expert tukamsaidia kusimika kile kiwanda au kuhamisha kiwanda. Au anataka kutua vile vile tunatoa training kwa maengineer, ma technician na ma artisan. Na hizi training tunazitoa viwandani na kwenye viwanda vyao moja kwa moja huko, au wanaweza kaja TEMDO wakapata hizo huduma. Karibu TEMDO. TEMDO ni mwenzako katika teknolojia.